Mpenzi mtazamaji wa Real Voice Media, leo tuko hapa maeneo ya studio namba 21 Da Tomorrow Photographic and Videographic, ambaye ni mdhamini mkubwa wa kipindi chetu cha Vijana na Real Voice. Nipo na mgeni kutoka Dar es Salaam na si mwingine ni Mwarabu Mkenda. Mwarabu Mkenda ni kijana ambaye ni mwanaharakati katika mambo mengi sana ya kijamii, ukihusisha masuala ya sanaa pamoja na masuala ya vyama pamoja na masuala ya kijamii. Tutazungumza naye hapa mawili matatu, tumsikie kama kijana wa Kitanzania ambaye anafanya harakati nyingi sana, nini ambacho ametuandalia. Bwana Mwarabu Mkenda, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu na kisha nishukuru Real Voice Media kwa mwaliko huu mzuri ambao nimeupata nikiwa kama kijana wa Kitanzania. Wako vijana wengi, lakini Real Voice ikaona Mwarabu Mkenda ni mtu ambaye anaweza akafaa kufanya mahojiano na nyinyi. Kiukweli niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika jamii yetu, kwani mnaigusa jamii moja kwa moja. Kama utambulisho ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Mwarabu Mkenda. Mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye nafanya harakati za aina mbalimbali hasa zinazohusiana na masuala ya kijamii.
Sawa. Bwana Mwarabu Mkenda, umekuwa ukijihusisha sana katika masuala ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu tawala cha CCM. Siri kubwa ya wewe kijana kujihusisha katika harakati za chama kama kijana nini?
Kwanza, jambo la kwanza ambalo linatakiwa wanajamii au Watanzania kufahamu ni kwamba siasa ndio ambayo inaendesha maisha yetu. Kwa kimsingi, kijana yoyote au Mtanzania yoyote haina budi kujihusisha na masuala ya kisiasa kwa sababu hayo ndio ambayo yanaendesha maisha yetu na yamechukua asilimia kubwa ya maisha yetu. Kwa hiyo kimsingi na mimi nikaona siasa ni sehemu ya ambayo mimi naweza nikawasilisha mawazo yangu nilionao kwa ajili ya manufaa ya jamii. Hivyo nikaona sina budi kuingia kwenye siasa. Lakini kwenye uteuzi sasa au uchaguzi wa chama gani ambacho unaweza ukaingia, hapo ndio jukumu la wewe binafsi. Lazima ufanye assessment wa vyama vyote ambavyo vipo, ili mradi uweze kuona chama gani ambacho kina mamlaka au chama gani ambacho kina uwezo wa wewe kufikisha hoja yako ya kimsingi katika eneo husika. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nikafanya assessment, nikaona chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ndicho sahihi ambacho mimi naweza nikatumia kama platform ya kuweza kuwasilisha mambo yangu makubwa kwenye jamii.
Asante sana. Bwana Mwarabu Mkenda, nafasi yako katika chama, kwa sababu tumekuona kwenye baadhi ya matukio ukiwa kama kiongozi, hatujui ni kiongozi wa nini kwenye harakati za chama cha CCM.
Mimi binafsi nimewahi kushika nafasi za aina mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa nafasi ambazo nimewahi kushika, nimewahi kuwa katibu wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Pwani, nikishika nafasi hiyo kama kaimu toka mwaka 2022 mpaka 2023 baada ya katibu mhusika ambaye ni dada yangu kumaliza chuo mwaka 2022.
Okay. Na hiyo ilikuwa kwa upande wa chuo, na nimeona pale Mkuranga pamoja na Kilombero umekuwa ni katibu ama ni mjumbe?
Baada ya kumaliza chuo sasa maisha yaliendelea. Nilivyorudi kazini, kwa maana kazi yangu nafanya Kilombero, basi nikateuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya sanaa, utamaduni na teknolojia katika jumuiya ya vijana UVCCM wilaya ya Kilombero. Lakini sambamba na hapo nikateuliwa kuwa kwenye kamati hiyo mjumbe kwenye kamati hiyo hiyo katika wilaya ya Mkuranga. Na hii inatokana na mimi kuwa ni sehemu ya mchango mkubwa katika jumuiya hizo ndani ya wilaya hizo zote mbili, kwa kuwa na kipaji tofauti na fani yangu kwa maana ya ualimu.
Okay.
Mimi graphic designer. Kwa hiyo kupitia graphic designer nimesaidia sana jumuiya hizo kuweza kupeperusha bendera hasa katika platform za kijamii. Hivyo wao wakaona ninafaa kuwa sehemu ya kamati hizo ambazo wao wameniteua, na nawashukuru sana uongozi wa UVCCM wilaya ya Kilombero pamoja na uongozi wa UVCCM wilaya ya Mkuranga.
Okay, safi sana. Mwarabu Mkenda ni moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao wanafanya shughuli katika Chama cha Mapinduzi. Lengo kubwa ni kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake ya kila siku, tukiwa kama vijana tunamwakilisha vyema. Lakini nimepata kuona moja kati ya foundation ambayo imeandikwa Tusua Foundation, na ukiwa kama una nafasi pale katika Tusua Foundation, ile nayo imekaje kaje?
Tusua Foundation ni moja ya foundation au taasisi zisizo za kiserikali ambazo mimi binafsi ndizo ambaye nimewaza na kuweza kuamua kuanzisha hiyo foundation Kwa hiyo mimi pia ni katika Tusua Foundation ni CEO, kwa maana mtendaji mkuu wa taasisi hiyo, na inafanya kazi katika masuala mazima ya kijamii, inahudumia kwenye idara ya elimu pamoja na idara ya afya kwenye ngazi za chini kabisa, kuanzia ngazi ya vijiji na kadhalika. Na hii nilianzisha kama sehemu ya kusaidia juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati za chini, katika ngazi ya chini kabisa ya kusaidia vijana wetu ambao kimsingi wana changamoto nyingi, wana ukosefu wa vifaa vya shule, wana ukosefu wa vitu, kwa mfano wale watoto ambao wana mahitaji maalum wanakosa vifaa ambavyo vya kuweza kuwawezesha wao kupata elimu yao. Lakini pia hata kwenye nyanja ya kiafya ziko changamoto nyingi katika ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ambazo kimsingi nikaona kwa uwezo wangu ninaweza nika fundraising rasilimali fedha pamoja na rasilimali vitu, ili mradi kuweza kuwasaidia vijana hao ili waweze kufikia malengo yao kama mimi ambavyo nimefikia. Kwa hiyo kimsingi hiyo ni sehemu ambayo mimi mchango wangu kwenye jamii kwa kiwango kidogo ni kama kurudisha kwenye jamii.
Okay. Nimeona moja kati ya tangazo kutokana na mafuriko ambayo yametokea kule Manyara, na wewe umekuwa kipaumbele katika taasisi yenu ya Tusua Foundation kutaka kuona namna kuweza kuiboost ile, mmepata mwaliko au kutokana tu na hisani zenu nataka kuonyesha namna mnavyoweza kuisaidia jamii?
Kimsingi kwamba kila jambo linapotokea kwenye taifa hili, sisi kama Tusua Foundation lazima tusapoti na kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili mradi kuweza kuweka mazingira sawa na kushiriki kwa jamii moja kwa moja kama Tusua Foundation.
Sawa. Bwana Mkenda, vijana wengi sasa hivi katika swala la kisiasa wamekuwa waoga sana kujihusisha na masuala ya siasa. Wewe ukiwa kama kijana ambaye ni mchapakazi katika Chama cha Mapinduzi, katika harakati za kutaka kusaidia chama kifikie malengo yake kama sera pamoja na katiba ya nchi, kwa nini vijana wengi sana wamekuwa na uoga kujihusisha sana na masuala ya siasa?
Jambo la kwanza ni uelewa. Jamii nyingi au vijana wengi hawana uelewa juu ya masuala mazima ya kisiasa, na ndio maana ukiwa mwanachama kama sisi kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuna renki za kuweza kuona namna gani unaweza kufikia yale malengo na kujua chama kilivyo. Ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi kinaanzia kwenye chipukizi, lakini itakuja pia utaenda kwenye jumuiya ya vijana. Huko kote maana yake ni kujifunza. Unajifunza chama kikoje, protokoli zake zikoje na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa umefahamu vitu vingi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi na ukweli kuhusiana na siasa. Hivyo basi inakuwezesha kama sisi inatuwezesha kuelewa zaidi kuhusiana na siasa na namna gani unaweza kuiendea katika njia iliyo sahihi na njia bora. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kina uwezo wa kuoka viongozi wa baadaye. Hivyo basi mimi niseme tu kwamba vijana wengi ambao wanaona kukaa nje ya mfumo wa siasa ni jambo sahihi, lakini kwa upande wangu mimi nawaomba waende na kujihusisha kwenye siasa kwa sababu siasa ndio maisha yetu.
Sasa wazee wanajiuzuru kama Chongolo wanajiuzuru katika Chama cha Mapinduzi, ile inaashiria nini katika chama? Kwamba ameshindwa kuendana na kasi au kuna mambo ambayo yapo kwenye chama yeye ameona apishe harakati nyingine ziendelee? Ile imekaje kaje kwa katika chama chetu cha Mapinduzi, ukiwa kama kijana ambao unaiona siasa kwa mbali sana?
Asante. Kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba swala la kujiuzulu ni swala la kikanuni ambalo lipo kwenye kanuni pamoja na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kuhusiana na swala la katibu mkuu Daniel Chongolo, hilo kimsingi wapo wazungumzaji ambao wao wanaweza kuzungumza hivyo. Chama kina wazungumzaji wake. Kwa hiyo mimi sio mzungumzaji wa chama. Nafikiri ukiwafuata wazungumzaji wa chama wanaweza kukupa ukweli na uhalisia, lakini sisi tunafahamu kwamba mtu yoyote akiona ana uwezo au ana mamlaka au ana sababu za kuweza kujiuzulu na akaandika barua yake, basi vikao maalum vitakaa vitamjadili, na vikiona sababu zake zinastahili, basi atapewa jukumu la kujiuzulu, kwa maana ataruhusiwa kujiuzulu. Lakini kuhusiana specifically sasa na Mheshimiwa Daniel Chongolo, kimsingi hilo mzungumzaji wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Makonda, yeye ana mamlaka kulizungumzia hilo.
Asante, asante sana. Nafikiri katika siasa umekwiva viva vijana, si ndio? Huyu alikuwa ni Mwarabu Mkenda. Tunaendelea naye katika kipindi cha Real Voice na vijana, tukizungumzia masuala ya siasa kidogo, lakini na masuala ya kijamii, kwa sababu sisi kama vijana tunatakiwa tufikie pale ambapo tunahitaji chama, lakini pia na jamii iweze kupata kile ambacho kinahitaji sana sana katika harakati za kisiasa pamoja na kijamii. Ujumbe wako, maoni yako kwa vijana ni upi kuelekea katika harakati za kisiasa pamoja na kusaidia kazi ambazo tunatakiwa tuzifanye katika jamii?
Kwanza nataka niwaambie vijana wenzangu wa Tanzania wote kiujumla, Tuna nafasi kubwa na tuna wajibu mkubwa wa kuisemea mema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sisi kama vijana tuna nguvu za aina nyingi. Tuna nguvu ya kuzungumza, tuna nguvu ya kufanya kazi kwa muda mwingi tofauti na wazee. Kwa hiyo tutambue kwamba vijana tuna wajibu mkubwa wa kuisemea vizuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kumtetea na kumlinda Dr. Samia Suluhu Hassan katika kazi zote ambazo anazifanya. Lakini la pili, vijana tunatakiwa tuchague upande sahihi wa kuingia kwenye siasa. Sio kila chama, sio kila jumuiya ina uwezo wa wewe kukufanya uwe bora na uwe una uwezo katika, unaenda katika milolongo mizuri. Kwa hiyo cha msingi tuchague wapi ambapo tunaweza kusimama kwenye upande wetu na tuweze kutumia plan kama platform ya kuweza kuwasilisha mawazo yetu katika jamii, kwa sababu mawazo yetu na mchango wetu katika jamii vinahitajika 100% ili kuweza kusogeza jamii hii mbele. Lakini nikirudi kwa upande mwingine, hasa kwa sisi watumishi, tuna scenario nyingi kwamba watumishi haturuhusiwi kujiingiza kwenye siasa. Lakini kimsingi ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukasoma miongozo mbalimbali ya utumishi, inakataza baadhi tu ya taasisi ili ziweze kujihusisha na siasa. Lakini kwa sisi walimu, mimi nafikiri kipengele hiko sijawahi kukiona. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujihusisha kwenye siasa, isipokuwa tu sio muda wa kazi. Muda wa kazi, tenga kazi, jamii iendelee, kwa sababu na sisi kama walimu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo huku kule ambako tunafanya kazi. Kwa hiyo kimsingi vijana wajitahidi sana kuisoma na kuielewa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wajitahidi pia kuisoma na kuielewa katiba ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kufanya mambo yao kama ipasavyo.
Moja kati ya mambo ambayo vijana wengi wamekuwa wakihofia kujihusisha na siasa ni kwa sababu ya hofu, lakini kijana Mkenda ni moja kati ya vijana ambao wanajitoa katika Chama cha Mapinduzi, lakini pia akiwa kama mwanajamii. Watu wakihitaji kukusaidia ama kutoa mchango wowote walichonacho katika Tusua Foundation, wanaweza kukufikiaje au wanaweza kuonaje taasisi yako? Kwa sababu hauwezi kutembea na taasisi, ila taasisi ina maeneo ambayo ipo kama taasisi nyingine.
Asante sana. Kwanza nitoe rai na kukaribisha kwa wadau wote ambao wanaweza kutunga mkono kama taasisi ya Tusua Foundation. Sisi tunapatikana wilaya ya Kilombero, halmashauri ya Mlimba, ndio ambao registration yake kwa sasa hivi imesajiliwa huko, kwa maana imesajiliwa kwenye ngazi ya wilaya tu, lakini bado na malengo kuisajili ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa kadhalika. Lakini tunapatikana kwa namba ya simu, mtu yote ambaye anaweza kanitafuta basi napatikana kwa namba ya simu 0788088717. Hiyo namba inapatikana muda wote na tunaweza tukawasiliana kuweza kuwasilisha kitu chochote ambacho anacho, na mara nyingi huwa nahitaji kupokea vifaa na sio pesa, kwa sababu kuna scenario nyingi zinazotokana na masuala ya kifedha. Kwa hiyo mimi mtu ambaye anaweza kunifikia vyema na namhitaji sana ni wale ambaye tunahitaji vifaa. Tunahitaji vifaa vingi sana, hasa kwa watoto wenye mahitaji maalum pamoja na watoto ambao hawana uwezo katika ngazi ya shule pamoja na vituo vya afya. Hivyo ndio ambao tunaenda kusaidia katika mazingira ya namna hiyo, hasa katika kipindi hiki ambacho shule zitaenda kufunguliwa. Watoto wengi hasa maeneo ya vijijini hawana madaftari, hawana kalamu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo tunatumia sisi kama sehemu sasa fundraise hivi vifaa na kuweza kuvidistribute katika maeneo hayo.
Maeneo ambayo yanahitajika. Bwana, hiki ni kipindi ambacho tunazungumzia sana masuala ya kisiasa lakini pia na masuala ya kijamii. Jina langu ni Saiplat Vox, Tanga Boys Real Voice, na hii ilikuwa ni Real Voice Media ambapo kipindi tupo tukiangazia mambo mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa. Ndugu yetu Mwarabu Mkenda ametoa ombi kwa vijana na watu wengine kuweza kumuunga mkono katika harakati zake za kuhakikisha chama kinafika mbele, lakini pia na Tusua Foundation inafikia malengo katika kuwasaidia watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Dar Tomorrow Video Graphic pamoja na Photographic, unaweza ukapata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika ofisi zetu namba 21. Hapa utapata huduma za picha za aina zote, utapata huduma ya video katika sherehe, katika graduation, katika mahafali ya aina yoyote yale. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Real Voice Media, utapata namba ambazo zinapita chini hapo ya media yetu. Lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu Real Voice Media _TZ, utapata update au taarifa mbalimbali. Kipindi ya 1 ilikuwa ni Real Voice na vijana, nyuma kamera alikuwa ni Big Da Tomorrow kutoka studio namba 21, photographic and videographic. Karibuni sana, sisi tupo kama mnavyotuamini. Asanteni sana, karibu sana Bwana Mkenda katika ofisi yetu.